Sikutokea kwenye harusi ya Shilole ni kwa sababu ya majukumu ya fulani ya kikazi ambayo nilikuwa nayafanya nje ya Dar es Salaam na ilikuwa ni around Bagamoyo kuendelea. Of course nikawa nimerudi late sana na siwezi kuweza kufika, lakini kimsingi kabisa ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Lakini mimi nimesikitishwa na kitu kimoja. Watu wanaoniambia, watu waliokuwepo kwenye harusi wanasema harusi ilianza kama harusi kweli, lakini baadaye ilibadilika ikawa mechi kati ya Shilole FC na Uchebe FC, kwa sababu ule MC alikuwa atangazi weke MC kwa maana ya kwamba ni harusi, alikuwa anatangaza kwa kushauti. Sasa mtu anakuja Diamond pale amekuja kutoa hela. Ndio maana mimi nakwambia hivi, angekuwa ni MC mstaarabu, wakina Shilole Uchebe wangepata hela nyingi sana. Diamond alitoa hela kidogo na wakina Harmonize kwa sababu walikuwa wanaogopeshwa na MC. MC anatangaza kwa kushauti, "Ona Diamond amekuja, amevaa shati nyeusi, elelele." Afu mbaya amevaa t-shirt, amevaa na jeans. Watu wanaogopa. Kwa hiyo mtu amekuja na 300,000, anatoa 50,000, anaogopa kwa sababu anaona mtu anamshautia. Kwa hiyo ilibadilika ikawa sio harusi tena, ikawa ni mechi kati ya Shilole FC na Uchebe FC. Kwa kimsingi sikutokea kwa sababu ya kikazi, lakini haya mambo anayosema sijui Baba Levo, sijui mimi nimeshindwa kulipia kadi, sijui nifanya nini, fanya nini, lakini angejua kwamba hata kushauri tu kamati bana, mlipeni Baba Levo hiyo ndege apande aje Kigoma, aje huko MC ni mimi. Lakini unless otherwise yeye Baba Levo alikuwa apande basi au bodaboda aje da. Lakini sisi ndo wanakamati tukashauri bana, basi msaidieni huyu diwani kwa heshima yake apande ndege angalau hata hiyo mara moja, kwa sababu sasa diwani haja kupanda hata ndege, angalau hata basi mara moja afike kwenye UMC aje afanye UMC. Baba Levo alipewa hela ya kununua suti, na hiyo nili approve, na hata Shilole alisema alipewa hela ya kununua suti, lakini kwa sababu alikuwa na kama wiki hajawahi kupata tabando na simu hana, alipewa hela ya suti, lakini akamega akaenda dukani kununua suti, akaangalia suti 300,000, t-shirt 4,000, nani jeans 3,000. Kwa nini nisitumie shilingi 7,000, hii nyingine ni save? Kwa hiyo hela nyingine akatuma nyumbani kwake kwa Levo ili apate ada, na hela nyingine akavaa ni nguo. Kwa hiyo hela alipewa kabisa ya kuvaa vizuri. Alivyovaa sio uwezo kuvaa t-shirt na jeans ukawa MC kwenye harusi kubwa namna ile. Ile ni aibu, alitutia aibu watu wa Kigoma na watu wa Kata. Hapa Dar es Salaam hana chumba. Kwangu aishamkataza kwa sababu akija anakula chakula chote. Kwa wasanii wote washamkimbiza, kwa Shilole asingeweza. Shilole amalizana naye pale na alishamlipa hela yake pale. Sasa ataenda wapi jamani? Atalala ukumbini. Kwa hiyo ilibidi azugezuge tu, ana Shilole inakuwaje bwana? Kumbe ndo anaenda hivyo honeymoon. Ah, mwanangu Uchebe ila mmetisha kinoma. Kumbe ndo anaelekea hivyo. Kwa hiyo kimsingi Baba Levo arejee Kigoma kwenye katani akaendelee na mambo ya ujenzi wa kata. Harusi ishaisha, Baba Levo tupisha Dar es Salaam. Basi.